Exclusive na diwani wa kata ya Mwanga, lakini pia mtu mwenye hiti zake mbili mjini, Kabugubugu pamoja na High na Low, Baba Levo. Ni aje bro?
Yake naitwa Bilevo Ba, mtaalam fundi manyumba, baba la baba, au sio bwana, Baba Levo. Ni kweli kabisa kwamba kwa sasa tunafanya kazi tukiwa tunaonyesha serious, kwa sababu tumeona wenzetu wanafanya kazi serious wanapata hela. Sisi tumekuwa tunafanya masiala kwa muda mrefu sana, au sio bwana? Sasa tumeamua tufanye vitu serious, tuwekeze hela tuone kama tutapata return yoyote. Umeona, that why tunaamua kufanya vitu vikubwa. Tunafanya vitu vikubwa vyenye magharama makubwa. Tunaamua kufanya mamovie, hatufanyi tena video, tunafanya movie. Tunapiga mamovie kama Van Damme nini. Video ninalofuata nitakuwa kama Van Damme. Piga mateke mengi sana, biashara imeisha. Yeah.
By the way, umetoa ngoma mbili Kabugubugu pamoja na High na Low, lakini umeachia video moja tu ya High na Low. Imekuwaje video ya Kabugubugu haipo?
Kabugubugu sio nyimbo yangu, niliandikia Shilole na bwana mdogo mmoja huko Kigoma huko. Kwa hiyo kama wao wameamua kutotoa, nimeachana navyo, mimi naendelea na kazi yangu. Haina Low, it's my business. Kwa hiyo nimefanya, ni vizuri. Nilifanya Zipo Mpile Papa na Rayvanny, ilikuwa ni ya Rayvanny, akafanya video kwenye treni na kila kitu, vitu kama hivyo, sikuwa pia sana, umeelewa vizuri. Lakini Haina Low ni mimi mwenyewe, sijamshirikisha mtu yeyote na kila kitu. Chorus mimi mwenyewe, verse mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimefanya video na nashukuru Mwenyezi Mungu, media zote zimepokea, watu wengi wamesupport, wasanii wenzangu, malenjedari wakubwa, wasanii wa zamani wote wamesupport mzigo. So I respect that situation. Nime respect na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba anaonesha hela niliyoiweka imefanya kazi. That is.
High na Low ni moja kati ya ngoma kubwa. Ni nini siri ya uandishi wako? Kwa sababu mule kuna tungo tofauti tofauti.
Yeah. Haina Low ukiangalia ni nyimbo ambayo haina mada moja. Kwa sababu kila kipande kinahusiana na kitu fulani. Kila kipande kinahusiana na kitu fulani. Umeelewa vizuri kwa sababu ni ngoma ambayo inaelezea mambo mengi. Nimeandika nikiwa gerezani verse ya kwanza. Kila siku naelezea hili. Verse ya kwanza niliandika nikiwa gerezani. Verse ya pili nilishindwa kuiandika nikiwa gerezani kwa sababu ni hakimu alini stress, alivyoniongezea kifungo akani stress. Kwa hiyo sikuweza kuandika verse ya pili. Lakini all in all, kila kitu kiko sawa. Nilivyotoka nimemalizia verse ya pili na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ngoma imekuwa ni kali sana. Ina mafumbo mengi sana ile ngoma ndani yake, lakini pia ina ujumbe mwingi sana ndani yake. Ina hasira nyingi sana ndani yake. That is, yeah.
Noma sana. Na idea ya video ni nani ambaye alitoa?
Idea video Anskana ametoa kwa 75%. Umeelewa vizuri? Inaonyesha kitu, tulimchukua na idea nyingi, kwa hiyo tukachagua moja. Tulikuwa na idea nyingi, tutaka tushuti kama doctor, tuwe kama madaktari tunavuruga vuruga, lakini still tukaona tufanye ile ambayo iko kama movie. Umeona bwana? So tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Umeelewa bwana? Kwa asilimia kubwa sana. Mimi nilimwambia Anskana aseme fedha anayotaka ili aje anifanyie video ninayotaka. Umeelewa vizuri? So akaniambia gharama zake na kila kitu, nikamlundikia mahela, nimepiga video, video ni kali, namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi inaenda vizuri. That is.
So far ni kiasi gani cha pesa ambacho umewekeza pale?
Ni mahela mengi, kwa hakuna haja ya kuyataja. Hayo mambo ya kuanza kusema bilioni 3 na nini, mambo ya uongo na kweli hamna, lakini mahela ni mengi. Au sio bwana? Wewe mwenyewe ukiangalia, kwa sababu mle ukiangalia ule ulikuwa ni uwanja wa mpira, tumeutengeneza kuwa uwanja wa vita. Kuna watu tumeenda kuchukua kikundi cha kuact movie kama Kaole, wote tumewachukua mle ili wa act mle ndani, wanakimbia, wanaanguka, wana mimba, wanafanyaje. Umeelewa vizuri? Kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika mle. Kuna macrane yamekuja, magari unaenda kuchukua sehemu mbalimbali, unaenda kuchukua huku na huko. Sasa tumeshutia Sinza, unaenda kuchukua huku kwa Mtogole gari, unachukua magari mabovu utayapata wapi? Kwa hiyo still tumetumia mahela mengi, lakini video imekuwa kubwa. Yale mahela thamani yake imepotea, imeonekana video ina thamani kuliko zile hela. Yes.
Location ilikuwa ni wapi?
Sinza.
Sinza. Okay, good. Baba Levo ni miongoni mwa washikaji ambao wanapenda sana utani, lakini kuna watu wao ambao binafsi huwa wanapenda kutaniana nao sana. Peter Msechu ni mshikaji wako wa karibu sana. Yeah, kuna kipindi cha nyuma hapa zilisambaa story za kwamba Peter Msechu pamoja na mke wake wame break up, na wewe ulithibitisha hilo kutoka kwenye page yako ya Instagram. So far wewe zile story ulizitoa wapi?
Na mambo ya kubreak Peter Msechu kuachana na mke wake, mimi niliyasikia juu juu na mimi nikaunga, kwa sababu mimi mambo ya uongo yakiwa na muhusu yanamkandamiza Msechu, mimi na support sana. Yamkandamize ili apate stress ya konde.
Na sasa hivi mimi ndo nitamstressisha, nitamfanya Msechu hana haja kwenda gym. Nitatoa nyimbo kali zitampa stress, atakonda, atafanana na Vanessa Mdee soon. Unene yeye na Vanessa itakuwa wako sawa sawa. Au bwana, kuanzia shape mpaka muondoko. Umeelewa vizuri? 100%. 100% kwa sababu unajua tulikuwa tunafanya masiala yeye anaifanya na shoti bendi na nini na nini. Sasa hivi mimi naachia vitu haina low au sio bwana, ni hatari. Na mle kuna mstari nimeongea, low inafanya wanibembeleze, au sio bwana, nina domo kubwa hawataki niwameze. Yuko ananibembeleza bwana, tuache, hamna kuacha. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku nataka kumhakikisha hii ni gym kwake. Hii itakuwa ni gym. Kwa sababu nimeelezea sana kwamba, na nimeelezea kwenye vyombo vya habari vingi kwamba yeye ndo atatuletea gonjwa jipya baada ya hii corona, atatuletea janga lingine baada ya kukuta mke wake amebanika kasuku. Wanakula ugali na kasuku. Umeona bana? Sasa hivi ni vitu vya ajabu. Kasuku ambao alitunzwa kwenye sherehe, wanakula mapambo, wanakula mapambo, wanakula vitu vya ajabu ajabu. Yaani Peter Msechu ni mmoja kati ya watu ambao watatuletea janga jipya. So lazima tumdhibiti mapema. Tumdhibiti mapema. All in all, kwa sasa hivi aniache na shine Bile Voba, mtaalamu fundi manyumba, mheshimiwa diwani, dude jipya haina law au sio bana, atakuwa mwehu kwa sababu ni vyuma ambavyo napiga ni vyuma vya hatari sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba nashukuru media zote zina support, SamMisago na media zingine zote ambao wana push kuhakikisha dude linaenda. Yeah, all in all safi.
Okay. Hivi karibuni alikuwa anafanya mazoezi lakini sasa hivi imeonekana kama vile mazoezi yamemshinda hivi na gym kakimbia. Pengine alikwambia sababu za kukimbia gym ni nini?
Hana hela. Hana hela. Gym ni hela. Huwezi kubeba vyuma hujanywa chai. Huwezi. Gym, unajua gym, watu wanajua gym tu ni kubeba vyuma peke yake au nani. Gym ni pamoja na mfumo wa vyakula, unapelekewa diet. Kwamba bana kula hivi kidogo, hivi kidogo, hivi kidogo. Sasa hivi kidogo kidogo ukiviunganisha vina gharama kubwa. Unaambiwa bana kula tambi kidogo, nyama kidogo. Kwa hapo lazima ununue tambi, nyama. Hawataji maharage. Umeona, na Msechu kwake maharage ni sale. Umeona? Chai maharage, ugali maharage. Msechu na familia yake wako gerezani. Ni wako gerezani, wanakula yani same same na gerezani. Umeona basi? Sasa imemshinda, hana kitu, ana hali mbaya kiuchumi, hali yake ni mbaya.
Utani wenu wewe na Peter Msechu ni kiupande mwingine mnaweza mkaugeuza kwa ni sehemu ya platform ya nyinyi kupatia pesa. Pengine hamkuwahi kufikiria tutengeneze kitu maybe series ya comedy ambayo itakuwa tunauza kupitia YouTube na sehemu mbalimbali na mkawa mnajipatia pesa.
Tumeshawahi kufikiria na yeye ndo Msechu huwa anaharibu haribu. Umeona bana, tumeshawahi kufikiria na sasa hivi tunafikiria tena, tunatafuta mtu mwingine ili aweze, kwa sababu unamtafuta mtu atusaidie kututengenezea kundi letu la comedy tupate hela na nini na nini. Msechu anaenda kwa yule mtu, kesho yake tu kashafika kwa huyo mtu, anaenda kuomba unga, maharage, anaomba mafuta, nini, vitu ambavyo haviendani na project yetu. Anavuruga vuruga. Mwenelewa bana, na katoto kake kamsechu kale kaloloni katundu, kanafika mle mara kamekojolea TV mara nini, huyo jamaa anaona wiki moja tu tayari hao jamaa washafanya mambo ya hivi au sio bana. Je, hiyo miaka yote jamaa hata ile jana wanachoropoka. Sasa hivi tunaongea na mtu ambaye nafanya siri, naongea na mtu kimya kimya, yeye atashukia tu anakuja kuchukuliwa na makamera ashuti, akimaliza hata hela zinapoingia hatoziona, ataona tu hela yake, mgao wake na mgao wangu mimi, na mimi lazima nimzidi. Kwa sababu mimi ndo nimetafuta hiyo deal. Yeah, that is.
Umefanya kazi na Rayvanny so far, ugumu wa kufanya kazi na Rayvanny uko wapi au urahisi wa kufanya kazi na Rayvanny?
Mimi kwangu umekuwa ni urahisi kwa sababu Rayvanny ni rafiki yangu tangu zamani, sio bana. Kwa hiyo pia ni yeye ndiye aliyeshawishika kuona kazi yangu ni nzuri akataka kufanya kazi na mimi, kwa sababu mimi nilimtumia anisaidie kuweka comments au kama anaweza kuweka verse, yeye akasema ah bana, hii ngoma ni kali, nataka niibadilishe iwe ya kwangu. Kwa hiyo ni yeye. Kwa kwangu imekuwa ni it's very simple, na tumefanya ile tumeona imekuwa ni nzuri. Bompilile pap bonge moja la ngoma. Kwa hiyo ameshawishika na tumefanya naye ngoma nyingi. Pia tumefanya ngoma mimi yeye pamoja na Diamond Platnumz. Namuomba sana Diamond apone salama, kama alikuwa anaumwa, kama aumwe atoke humo karantini.
Twende tukashuti hiyo ngoma itoke na yenyewe inisaidie kuniboost mwaka huu niwe na ile ya juu juu.
By the way, ni bonge moja la exclusive. Baba Levo ametoa bonge moja la exclusive kwamba ana project mpya ambayo inakuja. Yuko yeye pamoja na Diamond Platnumz. By the way, pia Rayvanny amekandamizia ndani. Ilikuwaje kwaje idea mkafikia mpaka kusema kwamba tutengeneze kitu?
Sasa hiyo bado. Kwanza nyimbo yenyewe sio yangu, ni ya Rayvanny vile vile. Kwa hiyo sasa mimi nianze kuelezea nyimbo za Rayvanny tutavuruga hesabu. Mimi ni kielele changu tu nimeamua kusema, lakini ni project ya Rayvanny, WCB na kila kitu. Mimi nimeingia mle kama kiherehere, lakini kutokana na kipaji changu imeweza kunibeba. Kwa hiyo ni wao ndio wataizungumzia, mimi siwezi kuzungumzia chochote. Yeah.
Umeonekana sasa hivi upo karibu sana na WCB Wasafi. Hii haijakuletea maadui au haijakutengenezea maadui?
Kwa watu wachache imeleta kidogo shida, lakini kwa watu ambao wananijua Baba Levo, mimi niko najihangaikia zangu, natafuta riziki. Au sio bana? Mimi nikiona sehemu kuna riziki ndio huko nafanya. Kesi yako AliKiba kuna ubwabwa, niko huko kwa AliKiba. Kwa sababu kwa Diamond naona kazi yangu nafanya ni nzuri, inafanyika vizuri, kwa ndo maana niko kule. Lakini still ni kwamba mimi sina upande, sina nini, na mimi nimekuwa nikisimama kila siku nikisema naomba kwa Mwenyezi Mungu magomvi yao yaishe, kwa sababu haya magomvi hayana faida yoyote. Umeelewa vizuri, yaishe ili hii maswali kama haya yaondoke, kwamba Baba Levo kwa nini uko na Diamond vipi, si hivi na hivi na hivi, yaishe. Yani sisi tufanye kazi kwa pamoja kama ndugu, kama familia, twende, kila mtu afanye kazi yake, mtu apate faida kutokana na kazi yake anayoifanya. That is, kwa sababu mimi ukisema eti niwe na bifu na Clouds haiwezekani. Kwa mfano juzi tu mtoto wangu anasoma Nairobi, amekwama Nairobi kwa sababu ya wamefunga shule kule, na mimi sina hela, nimeshoot video kubwa na kila kitu, hela zote nimeishiwa, mtoto anatakiwa kufanya nini? Kurudi, hela zimepungua. Adamu Mchomvu amenipa. Kwa sababu nimemfuata Adamu Mchomvu kanichangia bana, dogo afanye nini? Arudi. Sasa kama arudi Bongo. Sasa kama ningekuwa na mabifu ya hivyo, sasa Adamu Mchomvu angenisaidiaje? Na Adamu Mchomvu ni Clouds, na Adamu Mchomvu ananiona mimi kila siku niko na kina Rayvanny, akina nani, akina Diamond, na yeye hawezi kunikataza mimi nisione akina Rayvanny, akina Diamond, kwa sababu Adamu Mchomvu ni rafiki yangu, sio baba yangu, sio nani. Baba yangu mwenyewe hawezi kwa sababu sio meneja wangu, na meneja mwenyewe hawezi kwa sababu akili yangu inajiongoza yenyewe. Yeah, kwa hiyo napenda sisi tuishi kama ndugu. That is.
Kwa upande wako sasa, I mean, kuna washikaji ambao wewe ukikutana nao, ukikaa nao hivi live, mnacheka nini, mnafurahi, lakini pembeni wanakusema vibaya na nini,
Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi, lakini mimi kwa maisha yao mimi nafurahia pale wakicheka. Basi, au sio bana, nikikutana nao tukicheka ile ndo safi.
mnaungana.
Ile ndo safi. Hayo mambo ya kusema baadaye na nini mimi sijui, watajijua wenyewe. Mimi nikikutana nao tukipiga story, Levo, that is good kwa mimi. Posti wana posti ngoma yangu, baadaye nikiondoka kama watanisema vibaya washa posti, hiyo una ubaya gani? Ukifuatilia mambo mabaya yatakupa stress. Wewe angalia yale mazuri unakufanyia watu, enjoy, furahi, chekelea, basi biashara imeisha. That is, yeah.
Diamond Platnumz na Tanasha, takriban huu unaenda kuwa mwezi wa tatu, yeye pamoja na mpenzi wake hawako sawa. Design inavyosemekanika kwamba wamesha break up kabisa moja kwa moja. Wewe kama Peter Msechu, wewe kama Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapenda sana couple ya Diamond na Tanasha, una lipi la kusema?
Mimi kupaka sasa hivi bado sijaamini kama wameachana. Kwa hiyo ina maana na mimi nilikuwa napenda, huwezi kushangilia mtu amezaa na mwanamke waachane. Itakuwa ni mambo ya ajabu. Kwa mimi nilikuwa napenda wangeendelea wakatengeneza familia yao, walikuwa wako vizuri, wanakwenda vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kama imetokea tatizo, kusema kweli mimi itakuwa itanidisappoint sana, kwa sababu nilikuwa napenda ile couple. Japo kwa najua wanawake wanakuwa na mambo mengi sana wanawake, lakini hata sisi wanaume ndo tuna mambo mara 70 ya wanawake. Kwa hiyo ni kuvumiliana, maisha yaendelee. Kwa hiyo huwezi kushangilia watu familia ikitengana, huwezi. Yeah, kwa hiyo mimi binafsi kama itakuwa ni kweli kweli wameachana kabisa, nitaumia kwa sababu ile ni familia, wamezaa mtoto na kila kitu. Yeah, it's not good.
Harmonize ameachia albamu yake ya Afro East, una kipi cha kusema juu ya albamu ya Harmonize?
Harmonize ameachia album kali sana, ameachia manyimbo mengi na kila kitu. Amefanya tamasha kubwa Mlimani City ambalo limekusanya viongozi wengi na kila kitu. Mimi hajanialika, na mimi ni kiongozi tofauti na kuwa msanii, mimi ni diwani, ni kiongozi pia. Umeelewa bana? Angenialika na mimi ningeenda.
Unashindwa kwenda pale kwa sababu hujaalikwa, unakufurusha ile mabaunsa wake, iwe kama Uchebe alikuwa anafurushwa furushwa siku ile kwenye sherehe ya Diamond. Huwezi kwenda. Lakini angenialika mimi ningeenda kwenda kuangalia alichokifanya, lakini hakunialika. Nadhani ndio yale yale, anaona labda niko kwa Diamond. Anaona huyu ashakuwa mnafiki huyu Baba Levo, lakini angenialika ningeenda kushuhudia uzinduzi wake. Umeelewa vizuri? Ningeenda ningeona, kwa sababu nimeona hata Diamond mwenyewe alipost kumsupport, kushangilia. So that is, yeah, that is. Na hata Diamond mwenyewe hakumwalika, kwa sababu Diamond nilikuwa naye nikamuuliza amekualika, akasema hajanialika. Angemwalika Diamond, afu Diamond asiende, ndio ingeonekana kweli sasa hili ni tatizo. Lakini hualiki, unalalamika.
By the way, huwa una mawasiliano naye Harmonize?
Harmonize sio rafiki yangu sana, lakini tunawasiliana, tushakutana naye sehemu nyingi, lakini sio rafiki yangu ile sana kama ilivyo kwa watu wengine. Umeelewa vizuri? Kwa mfano ukiangalia kwenye hii tasnia ya muziki, mimi huwa nakuwa na marafiki kwa muda fulani, na huyu baada ya kumaliza naye project urafiki wangu kiasi nyingine naendelea na watu wengine. Ndio nilivyo. Yeah.
Tumeachia goma jipya High na Low, bonge moja la video.
Haina low.
Yes. Ni movie?
Ile ni movie, ile ni movie, ile ni movie, ile ni movie.
Ni movie. I say noma sana. Bonge moja la movie.
Lo inafanya ni wakabeko, lo inafanya awahemi mabisho, lo taratibu na sambaza flow na wabana kimya kimya kama brother Jmo ro wanapopatia riziki na paziba, mi ndo kivuruge na wavurugia ratiba ro anga zao nimegeuka mwiba, kwenye mageto yao wametandaza misiba. Hai hai akia Mungu swapendi polisi wanatubambika kesi mitaji wanafilisi. Hai hai kuwachana humu haina jinsi, hata niimbe kwaya kuna mistari nitadisi. Hai hai haina haja ya kuogopana, hii dunia kubwa, dunia uwanja mpana. Hai hai haina haja ya kuogopa balaa, mngetupa nafasi tuiendeleze sanaa. Hai hai.